Matchday 16 English Premier League inarejea na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner. Na kama kawa ndani ya kipindi niko na weledi katika masuala haya ya kuweza kuwekeza katikati. Curtis, mambo inaonekana zinazidi kuwa sawa.
Mambo si mbaya.
Lakini mshakubali kwamba Liverpool
Tunapata nafuu kidogo. Tuko mbaya lakini yote ni coach.
Yao kuisha.
yote ni coach.
Akienda mambo itakuwa sawa. Ile dressing room ashaipoteza.
Au
Naam.
wangoje next year wa nini prepare. Waende tu nini pre-season waanze tena.
Waanze pre-season.
Yao imeisha. Kalas kamus, kalas kamus.
Daka Kalas Kamus anasema Dennis Oliech.
Yepa.
Tunaangazia jumla ya mechi 7. Jumamosi tuwe na mechi 3, Jumapili mechi 3, natumai siku ya Jumatatu tuangazie mechi hiyo moja. Tuanze na early kickoff. Chelsea yuko na Everton. Taanza na Dennis, kwa nini umekuwa na wasiwasi na mechi hii?
Unajua timu itakuwa imetoka Champions League kuchoka. Naweza pea Everton kichwa.
Everton kichwa.
Yep, 1-0.
Curtis, Chelsea anang'ang'ana sana. Unatazama nini katika mechi
Chelsea hapa watakuwa nyumbani, lakini kama mbaya watapata sare.
hii?
Kwa sababu ukiangalia Everton si wa rahisi.
Kama mbaya sare.
Hapo pia niko na
Everton ni timu ngumu na wakiamua kucheza, kwanza wakicheza na hizi timu kubwa wanajituma sana kina Ndiaye.
Au jituma sana.
Kwa hivyo hapa kama mbaya itakuwa sare.
Dennis, Dennis unasema nini hapo?
Wakilala wanapigwa.
Curtis. Kama mbaya sare, lakini Everton itashinda.
Kama mbaya sare, wanasema wadadisi.
Yep.
Liverpool yuko nyumbani dhidi ya Brighton. Kuna mchezaji ambaye kidogo sasa wasiwasi inaanza kuniingia. Van Dijk, misimu miwili mitatu alikuwa anatajwa kama beki staarabu zaidi ulimwenguni. Kwa sasa Curtis, huyu beki wako hayupo, hayupo, hayupo.
Kitu naweza sema ni kwamba wachezaji wanachezeaga makocha. Yaani unajituma kwa sababu ya huyu kocha. Na pia wakiamua wanaachilia kwa sababu ya kocha. So kitu yote inaendelea pale. Mechi ya mwisho uliona dhidi ya Leeds, bao za hivi hivi tu, yani hata huwezi elewa nini inafanyika. Kwa hivyo lazima utunze wachezaji wako ndio wakuchezee. Kwa hivyo hapa Slot hakuna mtu anampigania, kila mtu amemwachilia.
Unaonaje mechi yao dhidi ya Brighton?
Kama kawaida hakuna pressure, unatarajia ICU. Kwa sababu hapa mambo ni magumu. Hapa tutapigwa moja mtungi.
Moja mtungi anapoteza Liverpool. Dennis?
Hapo na Curtis siko sure na yeye, mimi ndio daktari wao, nitamtoa kwa hiyo IC. Liverpool watashinda, lakini ukiongea kuhusu Van Dijk, for me I think alikuwa anatarajia kwenda Real Madrid to be the most expensive defender in the world, but I don't know mbona hakuenda. Asha achieve huko, so I think alikuwa na need a new future. For me ningetaka aende Real Madrid.
Okay.
Liverpool watashinda, ni watarudi mahali walikuwa. Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa anasema Dennis. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia Jumamosi, Arsenal yuko nyumbani dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Dennis, na rejea kwako. Mechi ya mwisho ambayo Arsenal amecheza kwenye ligi amepigwa na Mwanavilla. Yuko nyumbani Wolverhampton Wanderers, inakuwaje?
Arsenal watashinda, lakini nimevaa jazi yao ndio wasikie vibaya. Niliwaambia kickoff watapigwa na Aston Villa, lakini hii weekend watapigana kama 5 ama 4.
Curtis?
Ni nafasi yao ya kutoa machungu baada ya kupigwa na Aston Villa.
Thank you.
Kwa hivyo hii mechi
Wanakasirika sahi hapo chini kwa comment, wanakasirika sana.
watajimudu. Watashinda na watashinda kwa magoli mengi, 4, 5, 3 kama kidogo.
Arsenal inarejea, fomu ya Arsenal inarejea. Naam, Jumapili vile vile tumeratibu mechi 3, Crystal Palace dhidi ya Man City. Kama kuna timu ambayo sasa inaonekana inaweza kumkaribia Arsenal ni mwana Man City. Pep Guardiola ni baadhi ya makocha ambao huwa hawaaminiki, hawajulikani, hawatambuliki. Curtis, hii mechi unaionaje?
Hii mechi baada ya Arsenal kupoteza nafikiri imepatia Man City motisha. Ingawa Crystal Palace ni wagumu, lakini hapa Man City hawezi rudi nyuma. Nafasi wameipata ya kupunguza hiyo gap na wataitumia vizuri. Kwa hivyo nawapa ushindi mabao 2-1.
Mabao 2-1 anasema Curtis. Dennis, kocha wako bado anamtaja Pep Guardiola, anaweza kurejea kileleni mwa ligi?
Kwa mimi ina depend na team ni gani.
Palace ni wabaya. For me napenda City, lakini tutafungwa hiyo game. Tena Arsenal watashinda, tena gap itapanda. Hapo ndio uofu wangu. So naomba City ni washinde, lakini itakuwa ngumu. Palace siwezi toa point.
Itakuwa ngumu, anasema Dennis. Mechi nyingine Nottingham Forest dhidi ya Tottenham Hotspurs. Hawa Hotspurs ni Hotspurs kweli, Curtis?
Sijui wanafaa waitwe aje, lakini hii jina yao kidogo leo wako kesho hawako. Lakini hii mechi Nottingham bado wamechanganyikiwa, kwa hivyo itakuwa mechi rahisi kwa Tottenham, ndawapa ushindi mabao 2-0.
Dennis?
Tottenham wameshinda game yao ya last 2-0. Mimi nitapay goal goal na sare uondokee hiyo bet.
Goal goal na sare anasema Dennis. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku ya Jumapili ni Sunderland dhidi ya Newcastle. Sunderland dhidi ya Newcastle. Huyu Sunderland kuna wakati ni kama alikuwa anataka kuchukua ligi ama anaenda pale juu. Nianze na wewe Dennis.
Hawana wachezaji wa kuchukua ligi, hawana bench, lakini ndaipee goal goal na over. Kichwa itakusumbua sana.
Goal goal na over.
Yep.
Curtis?
Hii mechi naweza sema itaenda sare kwa sababu Newcastle pia atakuwa na uchovu wa kucheza. Tumeona Champions League hapo wamepambana, kwa hivyo definitely Sunderland wana nafasi.
Michuano ya kombe la taifa bingwa bara Afrika zinakaribia na wachezaji wengi watakuwa wanaelekea kuchezea nchi yao. Timu ambayo kwa mtizamo wangu itaathirika ni United, Mbeumo kutokuweza kuwa katika michuano ile. United anacheza dhidi ya Bournemouth. Nitasalia na wewe Curtis. Kutokuwa kwa wachezaji wa timu za Afrika katika michuano ya ligi wanapoenda AFCON utaathiri pakubwa, kwa mfano timu kama United?
Lazima itawaathiri, ndio manake unaona makocha wengi wapendi AFCON kwa sababu ya timing yake. Hata kuna wakati Klopp alisema AFCON si tournament muhimu kwa dunia, ikaleta zogo sana. Anaisema kwa sababu yale wachezaji anapoteza ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa maanake tunaona sasa wachezaji wale wanatoka Afrika ni key players kwa club zao. So kutoka itawaathiri maanake ni wengi.
Inakuwaje mechi dhidi ya Bournemouth, mtizamo wako?
Hapa Bournemouth hana nafasi. Atapigwa.
United atatamba.
Atampiga.
Dennis?
Usisahau pia Sunderland wana wachezaji wa saba. Hata hao pia itakuwa shida. So hapa napee Manchester kichwa.
Manchester kichwa anasema Dennis.
Yeah.
Na anazidi kutukumbusha kwamba Sunderland katika awamu hii ambapo michuano ya AFCON itakuwa inachezwa watapoteza jumla ya wachezaji 7. Nazidi kukumbusha kwamba Odibets inakupatia nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kocho kocho, hasa wakati huu ambapo tunakaribia Krismasi. Bet na ubet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.